Kwani nichukue nafasi hii kuwapongeza Bandarini SACCOS kwa kuwa na ofisi nzuri kama hii, na imekuwa ni kilio cha muda mrefu, na pongezi zaidi ziende kwa uongozi wa sasa, kwa sababu hii plani imekuwa ni ya muda mrefu, lakini hakuna kilichofanyika. Lakini nimeshangaa hawa vijana wameingia ndani ya muda mfupi, wameweza kuwa na jengo nzuri namna hii, na nimeingia ndani nimelikagua, ni jengo ambalo kwa kweli linakidhi viwango. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa mapinduzi makubwa ambayo waliyofanya, na hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba wako focused, kwa sababu wakati wakiwa kwenye ofisi za TPA walikuwa wanakaa hawalipi kodi, hawalipi maji, hawalipi umeme, huduma zote zilikuwa bure. Lakini wakaona japokuwa tunapata huduma za bure, kwa nini tusiwe na cha kwetu? Kwa hiyo wamepambana mpaka wameweza kutengeneza jengo lao ambalo kwa kweli niwapongeze, wamefanya kitu kikubwa sana. Wafanyakazi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ambao hawajajiunga na Bandarini SACCOS wajiunge, kwa sababu hii ni taasisi yetu, ni taasisi ambayo iliyoanzishwa rasmi kwa ajili ya wafanyakazi, na swala la ushirika limekuwa likipigiwa kelele sana na serikali kwamba tujiunge kwenye ushirika kwa sababu una faida kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo nawasihi wafanyakazi wa bandari wajiunge na Bandarini SACCOS kama ushirika pekee ambao tulionao kwa hivi sasa ambao ni unafanya vizuri. Tuna ushirika nyingi, lakini nadhani Bandarini SACCOS ndio ushirika ambao unafanya vizuri kuliko ushirika mwingine wote ambao uliopo katika Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, kwa sababu watafaidika na mikopo. Na ukiangalia swala la interest rate la Bandarini SACCOS iko chini sana ukilinganisha na taasisi za fedha ambazo tunaenda kuchukua mkopo, kwa sababu hawa interest rate yao ni asilimia 12, lakini ukienda kwenye taasisi zingine za fedha asilimia 13, 14, 15 mpaka zinafikia asilimia 17. Kwa hiyo ni vizuri wakaja wakajiunga ili waweze kufaidika na kwa sababu ile pesa ni yetu, tumechanga, tumeweka hapo. Kwa hiyo wanatakiwa beneficiary wa kwanza wawe ni wafanyakazi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania.